Raundi hatutapiga kaunda suit, raundi tutapiga madoadoa, kwa sababu sisi tuwezi kuwa unatuletea watu wenye hawezi fanyia watu kazi. Watu kama Mbadi. Mbadi nasikia watu wanasema Mbadi hajasoma. Mbadi amesoma, lakini amesoma hadi kichwa ikaharibika. Sasa mimi nataka niambie Mbadi popote huko. Mbadi, wacha kujipendekeza. Kwanza tengeneza kwenye kwanza, wewe hata barabara inaenda kwenye hakuna. Barabara kutoka mahali inaitwa Sindo, kienda Nyandota hadi inaenda Gwasi huko Lambwe, hakuna barabara. William Samoei nilienda akienda kupeleka huko ametenga, anataka kutengeneza hiyo barabara. Nisioni kama itatengenezwa. Mbadi, kwanza tengeneza kwenyu ndio kuja ung'ang'anie mambo ya ODM. Mtu kama babu amefaitia ODM, amesaidia vijana, bado unang'ang'ana na yeye. Kwanza wewe tengeneza kwenye babu, ukikuja hapa leo Savana ametengeneza. Wewe Gwasi umetengeneza nini? Kitu nataka nikuulize. Mdomo mingi na mnaleta hapa. Na mimi nataka niambie wa viongozi wenye Raila analetanga. Wa viongozi wa Raila analetanga. Wa viongozi wafanyange watu kazi. Na wa viongozi hata unaona watu wakina nani walienda UDA. Wakina nani huyu jamaa Lang'ata. Jalas. Jalas alikuwa anajua Raila Amolo Odinga ataingia UDA. Ndio kwa sababu Jalas alienda UDA mapema akasema anangojea baba tu huko. Sasa Raila Amolo Odinga ushaenda UDA, waende ukae huko mtengeneze serikali, mtengeneze hiyo government yenu. Mkishatengeneza 2027 nyinyi muende nyumbani nyinyi wote, tutaenda Sugoi, wewe uende Bondo. Wewe upumzike mapema.
Mapema ndo best.
Kwa sababu sisi tuwezi kila siku
Mapema ndio best. Mzege mkizega.
tunapatia mtu kura na hizi linda kura yake. Tumechoka. Sasa raundi pia tunataka tu Wajaluo watu wa Siaya pia mtuachie.
Mzege ukizega.
Sisi watu wa South Nyanza pia raundi tunasimamisha mtu wetu. Watu wa Siaya tumechoka kuwasaidia kila siku tukuwapatia kura.
Mzege mkizega.
Kila siku, kwa sababu nyinyi kila siku ni kulia, mikulia na kuna kitu mtatupatia. Saa hii baba ameenda na tumbo yake.
Mzege.
Hakuna siku mtapata baba atawapatia kitu hapa.
Kila mtu kiroma ni yake.
Mwendeni kazi. Kama mnangojea ataleta hapa kitu, hapa bunge ng'ou.
Kiroma ni yake.
Kama mnangojea ataleta hapa.
Kila mtu kiroma anakula kivyake.
Ndugu yangu ule jamaa ameenda kukula peke yake na watoto wake na wajukuu wake. Sasa mimi nataka niambie vijana, endeni kazi kama mnangojea Raila Amolo Odinga atapatia kitu hapa. Sali acha Stephen Kalonzo Musyoka. Na Stephen Kalonzo amesimama naye mara ngapi? Mnalaumu Stephen Kalonzo Musyoka. Na Stephen Kalonzo Musyoka huyu, wakati Raila alikuwa anaapisha 2017, Raila alienda akasalamiana na Uhuru Kenyatta, akawacha wao kwa mataa. Niulize Stephen Kalonzo Musyoka na Raila Amolo Odinga nani msaliti? Si Raila Amolo Odinga. Sasa nataka Saliepa ndio hakuwa anataka aende waapishe nao, alitoroka aende apishe peke yake. Sasa mimi nataka niambie Wajaluo, unaona huyu Miguna mnadharau, tulia niongee. Wacha tulia niongee. Unaona huyu Miguna Miguna mnadharau. Miguna Miguna ni mtu mwerevu amesoma. Tafadhali hata tupatie Miguna Miguna kwa sababu Miguna Miguna ni mtu amesoma, ako na akili. Miguna Miguna tafuta babu huyu mshikane. Tulia bwana nimalize. Tulia nimalize. Tulia. Tulia nimalize bwana. Tulia nimalize. Sasa mimi nataka niambie baba atakangi watu werevu. Ndio kwa sababu unapata wataki Miguna Miguna ni Miguna Miguna ni mtu amesoma. Sasa mimi nataka niambie Miguna Miguna ni kiongozi mzuri sana, lakini hajaipata mtu ambaye anampatia support. Unaona penye Miguna Miguna alipatia baba Biblia akakula. Baada Raila asaidie Miguna Miguna, yeye akawacha jamaa katupo kwa butu kama mtu hajasoma. Ingekuwa mtu Raila ni mtu mzuri, angetangulia asaidie Miguna Miguna kwa sababu ni mjaluo mwenzake. Lakini Miguna Miguna nafinywa makende, lakini amenyamaza. Yeye kwa sababu amepatiwa pesa. Sasa Raila Amolo Odinga, mimi nataka nikwambie tumekupatia heshima. Wajaluo wakifinywa, inafaa wasaidie Miguna Miguna ni kiongozi mwingine mzuri sana. Lakini tamaa yake ninafanya Miguna anafinya hizi kai Kenya. Inafaa ukienda huko round, ukienda na Ruto muongee. Miguna Miguna kupatiwa nafasi ya kurudi Kenya hapa asimame kama kiongozi wa Miguna Miguna wa Kenya.
Tena ameshika mic. Hiyo bunge tu ifungwe. Tena ameshika. Oh. Tena akishika hii bunge ifungwe.
Haya, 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 asanteni sana, asanteni sana. Kwa majina naitwa Joseph Asamba. Nataka kusema hivi,
Tena akishika ni
wale watu ambao wanaona watu wanalaumu Raila Odinga, Raila Odinga, Raila Odinga. Mimi nitasema hivi, wacheni muheshimu mzee. Hata kama amefanya makosa, wacha tuheshimu Raila Odinga. Raila Odinga, wakati Wakenya walikuwa wanakufa wakati wa kupigania uhuru wa nchi hii, Raila Odinga alikuwa akiona akiwa mtoto mdogo, akaona venye damu ilimwagika. Wakati wa kuu ya 1982, Raila Odinga aliwitness mwenyewe, alikuweko. Wakati wa kupigania multiparty in 1992, Raila Odinga was part and parcel and he was there. Wakati 2007 Wakati Wakenya waliuawa na Kibaki, Raila Odinga alikuwa, Kalonzo alikuwa wapi? Kalonzo Munasifu alikuwa wapi? Mimi nashangaa nikijiuliza maswali. Ukikuja 2013 Wakenya walikufa kwa maandamano, Raila akiona. 2017 akaona, 2022 akaona. Ndio maana Raila anakuwa anasema kwamba hataki damu imwagike zaidi. Yule Kalonzo ambaye mnamsifu saa hii, ambieni Kalonzo kesho ajitokeze wakati vijana wanaenda airport, akuwe mbele, vijana wafuate yeye nyuma, ndio tujue yeye ni mwanaume.
Atuongoze.
Wakati Raila Odinga amekuwa akiandamana economical protest ambayo tumekuwa naye last year, Raila Odinga alikuanga mbele, vijana wakimfuata nyuma. Kama Kalonzo Musyoka, yes ni ndume, awache kwenda kwa press conference kama amejificha kule msituni kule SKM, ajitokeze kwa barabara, vijana wenzake watembee, ndio tujue Kalonzo Musyoka ni mwanaume mwenye anaweza ongea mbele ya watu. Kalonzo Musyoka kila wakati kutoa press conference akiwa kwa Kalonzo Musyoka Center. Press conference Kalonzo Musyoka Center. Hajawahi Kalonzo ita rally Nairobi, ita rally hapa Jacaranda, watu wajae. Na nawahakikishia hata huyu Raila mnadharau. Raila akiita rally kule Kasarani na Kalonzo aite mkutano hapa Jacaranda, hapo utafikiria msiendi yako hapo. Kalonzo cannot influence people. Therefore, hata kama yeye amekosewa, wacheni tumkosoe, lakini Raila Odinga mumuheshimu tu wenye yako hivyo. Huyo mzee ameona mengi yenye Kalonzo Musyoka hajawahi ona na hatawahi ona. President William Samoei Ruto, nikimalizia, William Ruto, tumeona ya kwamba umeweza kurudisha mawaziri 11, lakini mimi nataka kuzungumzia kuhusu waziri mmoja. Huyu waziri anaitwa Ababu Namwamba. Kusema ukweli, katika cabinet ambayo iko saa hii, the best performing cabinet secretary has been Ababu Namwamba. Ababu Namwamba ameweza kuzindua na kuexpose Kenyans katika mambo ya michezo. Mambo ya michezo katika taifa letu la Kenya, Ababu Namwamba ameweza kuinua katika kiwango ambayo hakijawahi onekana katika taifa hili. Ababu Namwamba ameweza kuhakikisha ya kwamba katika kila county kuna sports ambazo zina take place, not only in athletics, not only in volleyball, not only in football, but all other games are available in the whole country. Kwa hivyo mimi nakuomba Mheshimiwa Rais, usipatie mtu mwingine ile docket ya sports. Tafadhali turudishie Ababu Namwamba akamilishe ile mipango ambayo ako nayo kwa mambo ya michezo. Asanteni sana.
Okay.